Yo, inakuaje kama kawa? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Na utaratibu ni ule ule. Nitapenda hapo kwenye sehemu ya comments uniambie unaitazama interview hii ukiwa nchi gani, kama Tanzania basi ni mkoa gani. Leo napiga story na Ustazi Juma na Musoma. Kuna watu pengine wameishia tu kumuona mtandaoni hawamfahamu vizuri, lakini huyu ni miongoni mwa wadau wakubwa sana ambao wamechangia mambo makubwa sana kwenye muziki. Kama ufahamu, alikuwa anasimamia wasanii kama Dogo Janja zamani kipindi hicho, PNC na wengineo. So leo tutapiga naye story kufahamu kama bado ana utaratibu ama anataka kuendelea na hiyo kazi tena, au kipi ambacho pengine kimefanya sasa hivi stop na kuanza kufanya mambo mengine. Ustaz, nakuaje bwana?
Naam. Poa poa.
Kheri.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo ya anasemaje? Kwa sababu mimi naweza kusema ndo mara ya kwanza tunakutana, zaidi tu nafahamu mambo ambayo umeshafanya wewe binafsi kama ustaz.
Mambo yasemi kitu, mambo yapo tu kama mambo.
Au sio? Hivi kwa nini ulijiita ustazi?
Mambo ya
Ni ustazi kweli ama ni jina tu ambalo ulijipa?
Nikisema ustadhi, kuna ustadhi na kuna ostazi.
Okay.
Jina langu ni O S T A Z.
Z.
Ile unayofahamu wewe ni U S T A S H, si ndio?
Okay.
Ustadhi, ule ustadhi.
Kwa hiyo ni tofauti na wale watu wa dini. Hiyo ni ustazi nyingine, jina kama jina.
Ile ni ustadhi nyingine kama jina langu tu la umaarufu, lakini jina langu mimi Juma.
Okay.
Lakini pia nikisema nikilibadilisha likawa lile kiustadhi, pia ni ustadhi kweli.
Okay.
Nafahamu, nimesoma alhamdulillah, na chanzo cha kuniita hivyo ustadhi ilikuwa kinalichoki. Walikuwa kinijua mimi msomi wa dini mzuri, lakini sana nikaona kama nisitumie jina hilo kwenye mambo ya sanaa alafu ni na cheo hiki cha kidini, ndio maana nikaamua kubadilisha zile spelling.
Okay. Sawa. Na toka hapo umekuwa ndo jina ambalo limekutambulisha, naweza kusema watu wengi wamekuwa wanakuita hivyo.
Naam.
Tunafahamu zamani ulikuwa unawasimamia wasanii kama Dogo Janja, PNC na wengineo. Kwa nini uliamua kuacha? Ama ni nini ambacho kimetokea sasa hivi hatuoni pengine ustazi akifanya kazi na wasanii kama ambavyo ilikuwa zamani?
Ani mimi zamani muziki nilikuwa nikiufanya for fun, nilikuwa sifanyi kama biashara, kwamba nategemea kwamba maisha yangu nategemea muziki, nile kupitia muziki. Na ndio maana unaona kama wasanii ambao tunawaita na wasanii namba moja hawakutoka wao kama wao, walitolewa na watu kama sisi. Lakini mwisho wa siku wakaweza kujimanage wao wenyewe, umeona. Kwa sisi tuna biashara zingine ambazo tunazifanya ambapo mpaka leo tunaendelea na maisha yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na biashara zangu naendelea nazo, umeona, kwa ndio mpaka leo naendelea na biashara kama hizo. Kwa hiyo muziki nilikuwa nafanya tu kama vile kuwasaidia vijana. Lakini mwisho wa siku wale vijana unaowasaidia unawasaidia yategemea malezi yao kule kwao. Kuna mtu mwingine unamsaidia kwa moyo msafi, lakini mwisho wa siku mtu anakuja anakufanyia makosa, anakufanyia vibaya, alafu jamii hawaoni kama yule mtoto amekufanyia makosa, wanaona kwamba alikuwa na haki. Wewe unafahamu vizuri muziki zamani ulikuwa unafanya kama msaada, kwa sababu muziki zamani ulikuwa hauna thamani kama hivi sasa, lakini jamii walikuwa wanaona kama yule ana haki zaidi, wewe umsaidie. Kwa hiyo wanafikiri sisi tulikuwa tunakula kupitia muziki.
Mmewanyonya sana wasanii, ndo story ambazo zilikuwepo.
Tunanyonya wasanii, wakati ni story ambazo, kwa sababu tukisema ukweli zamani sisi tulikuwa tupale, kwa sababu msanii, mtu anaweza kuniuliza interview, bwana, sasa hivi msanii wako una mtu shilingi ngapi? Naweza kusema msanii wangu mimi kuja labda Tanga au kwenda Mwanza milioni 2, kipindi cha milioni 3. Lakini si kweli, ilikuwa 500,000 msanii anaenda. Lakini huwezi kusema kwenye media kwamba msanii wangu milioni 3 ni kama msanii namba 1 anavyosema mimi kufanya show Marekani sijui milioni 60, uongo mtupu. Kwa ni vitu ambavyo unakuta kwenye media huwezi weka vitu wazi kwamba mimi naenda kufanya show Mwanza kwa 200,000, 300,000 au 500,000, unakuwa unajishusha thamani yako. Kwa lazima useme kubwa lakini cha juu, lakini unapoongea na yule mwandaji wa show, ili mradi tu msanii wako afanye show akaonekane mahala fulani tulivyokuwa tukiwatoa.
Kiwango cha juu.
Kwa hiyo hamna hela ya kula.
Kwa hiyo ina maana mlikuwa mnadanganya kwamba tunalipwa hiki lakini sivyo hivyo.
Sasa muziki unajua uongo mwingi, na ndio maana msanii namba 1 anaishi kwa uongo.
Okay. Tutakuja kuzungumza kuhusu hilo swala la msanii namba moja kwa sababu watu wengi ninaweza kusema especially mashabiki wa WCB, yani wakikuona tu stars inawezekana pengine wanakasirika kutokana na kwamba vile ambavyo umekuwa unamzungumzia Diamond.
Wananichukia sana.
Tutakuja huko baadaye. Sasa unataka kusema kwamba kipindi chote cha kina Dogo Janja, PNC, ustazi hukupata kabisa faida?
Wallahi wa billahi, hata nikiwaita wale wasanii hapa mbele yangu. Kwa sababu nakumbuka show, hata Dogo Janja mkimuuliza, Dogo Janja aliwahi kuitwa South Africa, show yake ya kwanza kwenda kufanya nje. Yule aliyekuwa amemuita ni kijana mmoja kutoka Burundi. Hata anaitwa Wiz Pro, anaishi Cape Town. Akawa ametaka kumtumia Dogo Janja tiketi ya kuja tu.
Alafu ndio show yake mara yake ya kwanza, kipindi cha Dogo Janja ni mdogo. Alafu nikaona huyu mtoto asije akaenda peke yake, alafu huwezi jua mazingira kule, umenifahamu? Kwa hiyo mimi nikatoa pesa zangu benki, nikaongeza tiketi ya kwenda kurudi, nikafika kule Dogo Janja kaishi maisha classic mazuri, tofauti na yale maisha ambayo walivyokuwa wameandaa wao. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaingia sehemu kwenda kula, wenyewe walikuwa wakishangaa, tunaenda kula Nando's, tunaenda Century City kule Cape Town, tunakaa mle tunafanya good time. Yaani mpaka yule manager aliyempeleka Dogo Janja alikuwa anaogopa anatetemeka. Akasema, kama angekuja Dogo Janja mwenyewe ingekuwaje? Umenifahamu? Kwa hiyo kuna yale maisha ambayo anamweka msanii wangu aonekane kama msanii, sio aonekane kinyonge, umenifahamu?
Okay.
Lakini hakuna pesa ambayo tulikuwa tukipata kwamba mimi nilikuwa nimepata kama ingekuwa ni pesa zinapatikana tungekuwa naweka wazi kama wanavyofanya wengine, bwana mimi msanii wangu anachukua asilimia kadhaa, umeona? Ni hivyo.
Okay. Na kuto kupata faida ndio kitu ambacho pengine kilikuvunja moyo wa kuacha kuendelea kusaidia wasanii, ama ni kuna sababu nyingine?
Hapana. Ni tabia za wasanii.
Okay.
Tabia za wasanii, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa sipati asilimia kwa msanii. Yaani nataka Watanzania wafahamu. Nilikuwa sifanyi kama nilikuwa nafaidika kwa wasanii. Wallahi wa billahi wa tallahi, narudia. Nilikuwa nafanya kusaidia. Kwa sababu mimi sikuanza na Bongo Flava. Nimeanza na mabendi.
Okay.
Kina Lichoki, kina Nyoshe El Sadati, kina Christian Bella. Hebu waulize mimi walikuwa wananipa pesa zao mimi wale. Lakini nilikuwa nikisaidia, nikimwaga pesa kwenye mabendi na walipia watu makodi ya manyumba manini, wanavaa vizuri, wanaenda kwenye mashooting wako vizuri kuliko hata matajiri wao walikuwa wenye bendi. Kwa ni tulikuwa tunajitolea, umenifahamu? Kwa kile kile tulikuwa tukifanya kwenye mabendi hata kwenye Bongo Flava tulikuwa tukifanya hivyo, ili tulikuwa tunajaribu kuwajenga wasanii ili watoke, kwa sababu ni wasanii. Kama kwa mfano ni kumrudisha PNC. PNC ni msanii alikuwa amepotea sana.
Yeah.
Lakini kumrudisha msanii aliyepotea ni bora kumtoa underground. Lakini nitumia nguvu kubwa sana kwa gharama kubwa ili ni sasa mtu sasa hivi umchukue Inspector Haruni, unasema unataka kumrudisha. Hebu jiulize wewe mwenyewe kwa akili yako kwamba namchukua Inspector Haruni, nataka nimrudishe awe kwenye kiki, awe msanii.
Sio mchezo.
Ajulikane kila mahali. Alafu nyinyi Tanzania msema anamnyonya Inspector Haruni kwa kitu gani na kwa jina lini lipi alilokuwa nalo kwamba Inspector Haruni akienda kufanya same show utapata pesa, utafaidika. Kwa lazima umbrand yule Inspector Haruni, umtengeneze ajulikane mpaka aweze kujaza watu, na unaona unaanza kula pesa yake. Kwa sisi tulikuwa tukiwatengeneza wale wasanii ili kuwajenga tuweze kupata baadaye wapate manufaa, lakini baadaye wasanii walikuwa wakielewa umaarufu ule wa mwanzo mwanzo, anajiona ashakuwa star, kwa inabidi mambo mengi yafanyike, mwisho wa siku unakata tamaa kwamba unapoteza pesa.
Okay. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unajuta labda kuwahi kusaidia wasanii?
Sijuti. Sijuti kwa sababu niliamua mimi mwenyewe kufanya. Sijuti hata kidogo.
Okay. Na biashara gani zingine ambazo Ustazi anafanya? Kwa sababu nakumbuka kipindi kile ulikuwa unajiita mpaka wewe ni Batman wa Bongo na nini, namna ambavyo ulikuwa una wapaisha wasanii wako na nini.
Kweli ulinifuatilia. Nilikuwa nakamata hela chafu sana brother. Yani nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu akiamua kumpa mtu huwa yani hajali kwamba nampa huyu na sijali nani ataniuliza kwa nini umempa huyu, umeona? Alhasi kwamba ni juhudi tu, kwa sababu Mwenyezi, unajua mafanikio ya mtu ni akili na kuweza ku make maisha, umeona? Unaweza kupata kidogo ukakitengeneza mpaka kikawa kikubwa, unafahamu, na riziki kuja. Na watu wengi walinifahamu kwa hivyo, kwa sababu kupitia mambo ya muziki, umenifahamu, wakaona labda huyu mtu labda amekuwa ni mtu maarufu kwa sababu kutumia pesa kwenye muziki. No, yawezekana pia na maisha yangu mpaka leo naendelea alhamdulillah. Kwa hiyo ni vile tumekuwa, kwa sababu kipindi kile nilikuwa sina familia kubwa na sina watoto kwa mfano, lakini sasa hivi na watoto wanasoma. Mtoto anasoma shule labda kwa mfano Sunrise analipa labda milioni au milioni 5 na labda laki 9. Mimi na watoto kama wawili, watatu.
Okay.
Sasa hivi mmoja, mwingine watatu, tuseme watatu. Mmoja Zinira, mwingine Hayani Boy, mwingine Haidar. Sasa hao wote ni watoto ambao lazima waandalie mazingira. Kwa hiyo siwezi kuendelea na maisha yale kila siku ya kuruka kwenye mabendi kwamba Ustaz Juma na pia hilo ni ujana na utoto. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine lazima make sure kwamba unaandalia watoto wako mazingira mazuri. Hata kesho akasema baba yako alikuwa anaitwa Ustaz Juma na msoma kweli. Baba akatuandalia mazingira, majumba mazuri na nini, alhamdulillah. Vitu kama hivyo.
Okay. Katika wasanii ambao umewasaidia, yupi ambaye mkikutana sasa hivi unaona anakupa heshima ile ile ambayo alikuwa anakupatia zamani?
Dogo Janja ananipatia heshima kubwa sana hata nikimpiga simu sasa hivi. Hajawahi kuniita Ustaz Juma hata siku moja, ananiita father.
Okay.
Hata juzi alinitumia link moja, nikamtumia Janjaro, akaniambia, nilimtumia picha yake moja hivi.
Akacheka, ah, father, yani ananiheshimu sana, respect sana. Dogo Janja anajua ukweli kwamba mimi nimemsaidia kiasi gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wao walijiona kama ni miungu watu wa kuweza kufanya muziki kwamba huyo atoke au asitoke. Umenifahamu? Kwa hiyo Dogo Janja alikuwa anataka wamzime nyota yake ipotee kabisa. Mimi nikasema ni kitu ambacho hakiwezekana.
Okay.
Na nilipigiwa simu na Dogo Janja mbele yake nikiwa nyumbani kwangu. Dogo Janja anasikia naongea na mmoja katika hao watu. OSTAZ Juma bwana, mtoto hana adabu kabisa. Kafanya hivi, mtu umemtoa huko kijijini, umemsaidia, mwisho wa siku haja kutemea mate usoni au kukojolee, utafanyaje? Oh, OSTAZ Juma usipoteze hela yako, huyo afaidie saidiki. Yaani nakwambia OSTAZ Juma ukisema umsaidie hata utoe milioni 100 hatafika popote. Nikamwambia, nikamwita kama brother, mimi naitwa OSTAZ Juma namsoma. Dogo Janja atatoka na nitamsaidia na insha Allah. Ah, we. Mbona huyo mwenyewe alikuwa akisikiza ngoma kwenye gari anacheza, mimi sina hilo, hilo basi anaimba.
Okay.
Dogo Janja anachana yeye anacheza ngoma zake, umeona. Kwa hiyo Dogo Janja mpaka sasa hivi yuko hapa alhamdulillah, sasa hivi nafikiri yuko Dubai.
Yeah.
Lakini anajua mimi ni mtu gani kwake, anajua thamani yangu. Dogo Janja hata PNC jana pia ametoka kunipigia.
PNC iko wapi?
PNC sijui yuko wapi, lakini jana alinipigia simu jana. Wallahi.
Okay.
Alinipigia simu, ah boss tuonane bwana, tuzungumze bwana, tufike kama tumegombana bwana, Watanzania sitaki kutugombanisha. Sasa boss unakuwa mimi najua. Kwa sababu kuna kiskendo ilitokea mwisho wa siku mimi sikuipatiliza, ni kama nimeamua kumsaidia.
Okay.
Sasa yeye akaona aifuate ile skendo labda inaweza kumsaidia, mwisho wa siku ndio imempoteza. Umeona? Unajua Watanzania brother, Watanzania ukiamua kutengeneza maisha yako, usisikize maneno ya nje.
Kweli.
Deal na yule mtu aliyekushika mkono, deal naye mpaka kufa naye. Umeona?
Okay. Na kama unavyosema skendo na vitu vingine, kwa sababu kuna mambo yalitokea hapo nyuma na nini, kama unavyosema tena unaweza kumsaidia mtu na wewe unasema ulikuwa upati faida, ila watu tayari kuna picha ambayo wametengeneza kunje, ustazi lazima kapiga mamilioni ya hela kupitia wasanii na nini.
Ah, we brother. Hao wasanii wasingekuwa wananipigia, wangenifanyia bonge la chuki.
Yeah.
Yaani hata kama uamini nimpigie PNC usikie ninavyoongea naye hapa. Uone je, mtu ambaye umempiga mamilioni ya pesa au umemdhulumu haki yake, hata asingetaka hata kukusikia. Si ndio brother?
Yeah.
Mbona ananiita bosi bwana, tuonane bwana bosi. Bosi bwana, mimi mwanao usiniache. Mtu uliyemdhulumu kweli? Kwa hiyo mimi naongea nao vizuri. Na mwingine ambaye kusema ukweli mpaka anafariki sikuwa na maneno naye, na ni msanii nilimpenda, alikuwa na adabu, ni Sharo Millionaire.
Charo, yeah.
Sharo Millionaire nilimsimamia mimi muziki wake mpaka hapa alipofika.
Nakumbuka, yes.
Alhamdulillah. Na Sharo Millionaire ndo alimleta Kitale kwangu. Ndio akaimba ili dude noma masela, ili dude noma Kitale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Kitale aliletwa na Sharo Millionaire, pia nikampokea. Wakina Suma Mnazaleti, tazama ngoma zao zilikuwa zikifanya.
Okay.
Wote wale mimi sikula pesa zao.
Kweli say
Wallahi mimi sikula pesa zao brother. Hebu fikiria wasanii wote wale wametoka kwa jina langu na kwa pesa zangu, lakini wallahi kama kuna msanii yoyote aliyewahi kusimama kwangu nilikula pesa yake, basi ajitokeze kwenye vyombo vya habari aseme mimi OSTAZ Juma kala pesa yangu. Zaidi ya huyu Kitale siku moja alipata show Dodoma, Morogoro. Tena hiyo dili kama alilifanya yeye mwenyewe. Si ulitakiwa manager ndio upige bwana, mtaka msanii wako bwana. Umeona? Akaenda kufanya Morogoro, sijui ni pesa ni shilingi ngapi. Aliniambia tu bosi, nimeitwa hapa Dodoma mara moja, Morogoro kuna show bwana, na kutumia 800,000 hapo. Sasa nani alikuwa anapanga? Mimi najua alipewa shilingi ngapi. Hiyo ndio nimekula katika show za wasanii ya Kitale, 800,000 alinitumia.
Okay.
Nikasema asante bwana. Kipindi hicho.
Okay. Watoto wa sasa hivi ama vijana wa sasa hivi, watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii, maybe kuna wengine hawaelewi ulikuwa unafanya nini nyuma. At least umeweza ku throw back kidogo kuelewesha kile ambacho umekifanya kwenye huu muziki. Lakini sasa hivi ukiingia mtandaoni, Ustaz ni miongoni mwa watu ambao mna trend na mna trend kwa kuonekana kama mna chuki na Diamond kwa kile ambacho umekuwa ukizungumza kwenye interview ambazo umefanya na nini. Na mimi binafsi nikajiuliza nini kimetokea Ustaz anakuwa hivi, na kuna wengine wameona kama mbona kama Ustaz anaipoteza ile heshima ambayo alikuwa nayo zamani. Unajua Ustaz, jina Ustaz tu namna ambavyo umefanya mambo yako, ulikuwa unachukua ni mtu fulani tajiri nini doni ambaye alikuwa ana support ama kusaidia wasanii, lakini ghafla imebadilika, Ustaz sio yule tena, Ustaz anamshambulia sana Diamond. Umekuwa unatumia hilo neno msanii namba moja na vitu vingine. Tuanzie hapa kwamba ni nini kimetokea hasa ambacho kinapeleka umwandame Diamond.
Kwanza kabla sijazungumza swala hilo, wale ambao wanasema kwamba heshima yangu inashuka, tuseme heshima sishushi heshima yangu, niache nikae tu kimya ili heshima yangu iwepo. Nitafaidika na nini? Kwamba mwenyewe mwaniheshimu huko mitaani, Ustaz Juma anasoma ni nini nitafaidika nacho? Kwamba mwaniheshimu nyinyi, eti heshima yangu itanisaidia, nitafaidika nayo Na kitu gani kwenu nyinyi huko kwa wananchi? Nisaidie kujibu swali hili kwamba wewe tufanye kama ni mwananchi. Nisema Ustaz Juma namsoma, ngoja nikae nisimzungumzie msanii namba moja ili heshima yangu isishuke.
Wengine labda walitegemea ungeilinda heshima yako kwa kuzungumza vitu vya kujenga. Sawa, labda
Subiri, ile heshima yangu ingenisaidia ni kitu gani ambacho ningepata kwao? Kwa ile heshima ambayo wanataka niwe nayo, alafu wao ili wanipe kitu fulani kwa kuwa na heshima fulani tunakupa kitu fulani, kitu gani ambacho nitakipata kwa kuichunga heshima? Ama kwa kuyaweka mambo bayana na uwazi, wananchi waujue ukweli. Ndio baadaye najua heshima yangu nitaipata. Kwa sababu Watanzania siku zote wanapenda kudanganywa. Watanzania sio watafutaji. Watanzania sio wahangaikaji sana. Watanzania ni watu wa kuridhika. Hasa akishapata hela ya bando tu na soda, akikaa mahali yeye ni simu tu. Umeona? Umeona anaridhika. Sasa nchi hii sisi tunapelekwa kwa kudanganywa sana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais John Magufuli alisema kwamba Watanzania wana tabia ya kumkumbuka mtu hasa akishakufa. Wallahi mimi nasema ipo siku wataamini. Mimi muziki naujua brother. Na nimeingia kwenye muziki kabla msanii namba moja hajawa msanii. Kwa msanii namba moja amenikuta kwenye game mimi. Kwa naujua muziki wa Tanzania vizuri. Kwa ninaposema kitu si kwamba namwataki ama namchukia. Siwezi kumchukia kwa sababu mimi najua mafanikio yake ni kiasi fulani ambavyo Watanzania unajua kuna baadhi ya Watanzania wanahisi labda msanii namba moja ana uwezo wa kununua hii dunia. Wapo Tanzania hapa, wa Tanzania. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tuseme ukweli, muziki wetu tuupe heshima, tupe nafasi ambayo tutajijua tuko katika level fulani ili tuweze kusapotiana kufika sehemu fulani. Muziki wa Tanzania bado hujawa na heshima kubwa kwa sababu hatusapotiani sisi wenyewe kwa wenyewe. Tunapigana vita. Muziki wa Tanzania tunataka tuupe heshima. Na kuupa heshima ni kumwataki mtu kama yule anayejifanya kama yeye ndio ameuleta muziki Tanzania, yeye bila yeye hakuna muziki, wakati ameukuta.
Kwa hiyo hapo Ustaz, kwa hiyo una maana unataka kusema kwamba yani kumshambulia msanii namba moja Diamond ambaye wewe unamuita hilo jina kwamba ndo tunaukuza muziki, ama unataka kumaanisha nini?
Kuna baadhi ya Watanzania wameshajenga hisia zao mpaka hata hawataki kusikiza muziki ya watu wengine. Wao ni msanii namba moja tu.
Okay.
Umenifahamu? Kwamba msanii namba moja ndio mwanamuziki. Kumbe akipa nafasi masikio yake kumsikiza msanii namba moja, akamsikiza Alikiba, akamsikiza Harmonize, akamsikiza msanii alifanya show juzi hapa Simba Day, nani anaitwa?
Mario.
Mario. Amefanya show hata msanii namba moja hajawahi kuifanya Tanzania. Wallahi, huyu kijana amefanya show juzi, msanii namba moja hajawahi kufanya. Sasa msanii namba moja alitakiwa appreciate kwamba nchi yetu tunasonga mbele, alitakiwa aposti kwa ile show. Muona, big up sana dogo, unafanya vizuri, Mungu akue, yani ku appreciate muziki wa Kitanzania. Sasa kama yeye hakubali muziki wa wenzake, anataka tukubali wa kwake tu, yeye ni nani? Niambie msanii ambaye hana beef na msanii namba moja ni yupi ambaye amewahi kumposti zaidi ya wasanii wake anao brand ili kusudi apate faida? Kuna ile kusapotiana mtu kama Nigeria, msanii amefanya vizuri akaposti show yake, bonge la show. Yaani ku appreciate muziki wa Kitanzania kusonga mbele. Hata wanamuziki wa Tanzania bwana wanasapotiana bwana. Wanamuziki wa Kitanzania bwana wako kitu kimoja, lakini wanamuziki wa Tanzania hawana umoja. Umeona? Hawasapotiani hata siku moja.
Lakini kwa nini yeye? Mbona kuna wasanii wengine wengi tu sometimes hawapost shows za wasanii wengine?
Sasa haya magrupu yeye ndio ameanzisha. Mambo ya uchawa, mambo ya kusababisha watu kutosapotiana ni wao. Kwa hiyo anataka posti wewe peke yake. Ni mpumbavu gani atakubali kwamba amposti yeye tu, yes post. Yeye ni nani? Aonyeshe mfano, yeye ambaye ameanzisha magrupu, mambo ya uchawa ameanzisha yeye, mambo ya kutokufanya kutosapotiana ameanzisha yeye, basi aanze yeye ambaye ameanzisha matatizo, alafu wenzao watafuata. Sasa sio sisi tuanzishe. Ukitaka sisi tuanzishe, ina maana tutaka tumpost yeye. Yeye ataona kwamba wananishobokea, wananipost kwa mimi ni superstar, mimi ndio baba lao.
Lakini huwa halazimishi watu kuposti, yani I mean kumposti. Watu labda kama wanaposti ni kwa mapenzi yao.
Brother, hapa tunazungumza vitu vya kihisia na mapenzi yanayopelekea mpaka ufanye hicho kitu.
Na kingine ni kwamba ustaz, yeah.
Hatuzungumzi kitu kama cha kulazimishana kama amejishi, hapana. Ni vitu ambavyo vinaendelea hapa nchini Tanzania. Nafikiri wewe mwenyewe unafikiri utatamani kuona wasanii wa Tanzania wako pamoja, Siku moja mnakuta wamekutana wako beach huko wanakula good time.
Kweli, kweli.
Yupo Harmonize, Alikiba, yupo msanii namba 1, wapo wakina sijui wakina Nandy, wakina Zuchu, wote wamekutana wanakula good time, wanacheka, wanafurahi, wanajiachia. Hata mwenyewe ukipiga pale matukio yako pale, interview yako inakuwa ni classic. Tofauti na msanii mmoja mmoja Harmonize uko wapi? Niko sehemu fulani njoo. Uko na Harmonize peke yake. Ukiona msanii namba 1 uko wapi? Niko sehemu hizo mambo ya kizamani. Sasa hivi twende na wakati brother. Twende na wakati. Msanii mmoja lazima akubali kama anataka apate heshima, aunganishe muziki wa Tanzania muwe kitu kimoja, uonyeshe wanamuziki wa Tanzania kama inataka tupendane, tusapotiane. Yeah. Huu ndio muziki unakuwa sasa hata mimi nitampa heshima kubwa zaidi ambayo hakutegemea. Lakini ile ya kutaka kwamba unataka ujulikane wewe peke yako. Wasanii ambao wanafanya vizuri unapa baadhi ya watu, baadhi ya media au waandishi wasimfanyie interview, wasipige ngoma zake, wapige za kwako, usikike wewe tu, ndio kila siku wasikike wewe tu. Ndio maana napekea mpaka watu kuwadanganya wakuone wewe ndio msanii namba 1. Kumbe wakisikiza ya kwako, wakasikiza na ya huyu, wakisikiza na ya huyu, sema huyu kaimba vizuri kuliko msanii namba 1. Kwa hiyo hutaki hicho kitu kijulikane kwamba huyu kaimba vizuri kuliko msanii namba 1. Wenzao wote kuna nyimbo nzuri hadi mwenyewe ukisikiza brother unachanganyikiwa, unasema da, udogo anaimba. Lakini watu wale wanazimwa. Akija kama kwa mfano yule dogo nani, kuonana naye hata hivi sije kuonana naye kwa macho.
Nani?
Huyo alifanya show juzi.
Mario.
Mario. Lakini mimi nakubali kitu cha mtu ambaye amefanya vizuri, nakubali. Mtu akifanya kitu kizuri mpigie makofi. Umeona brother?
Okay.
Sasa usiwe na mtu mmoja tu ndio kila siku ampigia makofi. Hata akifanya vibaya apiga makofi tu. Ni sasa na mtu mwenye pesa. Mtu mwenye pesa akizungumza utumbo, mtu asiyekuwa na pesa akizungumza topic ya maana na ina point nzuri, watu watamklasha, umezungumza mambo gani wewe? Hebu na nyamaza bwana huko. Hebu zungumza bwana. Akizungumza utumbo mtu mwenye pesa, kweli, kweli jamaa. Huyu bwana hii ndio hoja, hii ndio hoja. Hakuna, twende hivyo.
Lakini ustazi, kuna wengine wameona kama unachokifanya ni kinazidi kubomoa. Pengine ungekuja na solution, nini cha kufanyika sasa?
Kinabomoa kitu gani kwa mfano?
Kwa maana kwamba namna ambavyo unatengeneza ni kama unatengeneza chuki, kwa sababu unavyozungumzia vibaya Diamond ni kama unaumiza hisia za mashabiki zake. So ni kama unawapa hasira ya wao pia kuacha kuwasupport wasanii wengine, kwa sababu wewe ni kama umekaa kwenye kivuli.
Kwani lini wamesupport?
Natolea mfano. Yaani kwamba kinachoonekana ni kwamba ni chuki ambayo unaitengeneza ya kutia hasira hata mashabiki zake pengine kuendelea kumsupport, kwa sababu tayari ana maadui wengi. Wanasema inavyotokea mtu wako anapigwa sana mishale, wewe kama mtu ambaye unampenda unaumia, si ndio? Kwa hiyo utatamani kumsupport kwa nguvu kubwa sana ili pengine kumpa faraja ama kushindana na wale ambao wanamshambulia. So kwa unachokifanya sio wewe tu, kuna wengine pia ambao wamekuwa wakimzungumza vibaya na nini. Ni kama mnatengeneza chuki, watu wanaona hivyo, kuonesha kana kwamba hawa mashabiki nao waache tena kuwafuatilia wasanii wengine zaidi, wajikite kwa msanii wao.
Narudia kusema hivi brother, hii chuki kaianzisha yeye, sio sisi. Hii chuki kaianzisha yeye.
Lakini hapo kwa ustazi, Kabla hujaendelea, kuna kipindi Diamond Platnumz aliingia kwenye migogoro na media nyingi sana zilikuwa zipige muziki wake.
Kaanzisha yeye kivipi?
Hicho ni kipindi ambapo hakuna mtu asofahamu. Media karibu nyingi zilizima muziki wa Diamond. Ingawa sasa hivi kidogo mambo tunakoelekea maybe yanaweza kuja kuwa sawa. Lakini maswali yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini watu kama ustazi hawakunyanyuka kipindi hicho kumtetea Diamond ambaye alizimwa na baadhi ya media? Wamekuja kipindi hiki ambapo tayari jamaa amesurvive, amefanikiwa mwenyewe, anafanya mambo yake na nini.
Kama hatukuwa naye vipi aliweza kusimama? Hizo media zilikuwa zimemzimia. Kama sisi hatukuwa naye vipi ameweza kusimama?
Kwa nini hamkujitokeza kwenye public kukemea hiki ambacho kilikuwa kinafanywa na baadhi ya media?
Kuna baadhi ya, ngoja nikwambie kitu brother. Mtu huwezi kama media, wewe hii ni media ni ya kwako, una protocol zako. Huwezi jua yule mtu unajua kuna baadhi ya mambo mtu unajua kabisa kama mtu wako hapa amekosea. Hapa amekosea. Wewe umempa support mtu fulani, umempa support kubwa sana mpaka hapa alipofika. Mwisho wa siku unataka ufanye naye kazi. Alafu anataka afanye kazi naye kama vile hakujui. Utakubali? Kumbe jamani nimempa support kubwa namna ile, alafu leo unamwambia tufanye biashara fulani tu support, yani kama tulivyokupa support, alafu anafanya sisi kama vile hatujui. Kumbe hana haja ya kupewa msaada. Unaachana naye. Sasa wewe una makosa kweli? Au unataka tena baadaye watokee watu wakuseme vibaya? Kwani upigi nyimbo za msanii namba 1? Wakati mwanzo uko unapiga na akafanya vizuri, na wewe ndio umesababisha akajulikana kwa sababu kupiga ngoma zake na kumzungumzia vizuri na kumpa masifa ambayo hana. Mwisho wa siku bwana, na jambo langu nataka tufanye, tushirikiane, nitasupport kiasi fulani hivi na wewe kidogo tumia nguvu yako. Wewe kwa sababu ushajulikana kama vile mtu akujui. Mimi hivyo siwezi. Hapa lazima ufanye hivi na hivi na hivi na hivi ndio itaenda sawa.
Wewe utachukuliaje?
Lakini hayo ni mambo ya ndani ambayo pengine hutajisikia vizuri.
Subiri. Subiri. Hautajisikia vizuri.
Yes, lakini
Je, ulitaka mimi ambaye niko pamoja na msanii namba moja tena nje tena nikuzungumzie vibaya? Wakati support ulitoa kubwa na tuliiona. Nitakuwa na akili timamu?
Okay, so unachotaka kusema ni kwamba utakuwa uko sawa.
Anijibu kwanza hapo. Nitakuwa siko sawa.
Yes,
Kwa kuto kuzungumza, kuzikemea media, tuliona kwa tutakuwa hatuko sawa, ndio maana tukufanya hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia Diamond alizikosea hizi media zote ambazo zilizima muziki wake.
Ah, wewe sijua brother, make media mpaka mbona kwa mwanzo walikuwa wanapiga ngoma zako, kwani sasa hivi wasipige?
Lakini wewe kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unaonaje? Ilikuwa inaua muziki au sio kiujumla? Mbali na kwamba wana maugomvi yao huko binafsi, lakini muziki ubaki kama muziki. Wewe kama mtetezi wa muziki, ukuona kama kuna haja ya kusimama kwenye muziki zaidi kuliko kuangalia hizo bifu zao binafsi?
Kule kuzima ilikuwa ni kumpa adabu tu. Ingekuwa ni kuua muziki, muziki ungeshapotea. Mbona bado mpaka leo yupo na bado wapo. Wao walikuwa wanamwadabisha kwamba inataka tuheshimiane. Sio kwamba kuzima muziki. Mbona mpaka sasa hivi yupo?
Okay. Na kuna kingine ambacho umekuwa ukisema ustaz, ni kama unasema watu wanadanganywa kwamba ni msanii namba moja. Sijaelewa hii kauli yako unamaanisha nini?
Labda nifahamu kitu kimoja kuhusu kuwa msanii namba moja Tanzania. Ni kuhusu ni kuimba vizuri au ni mafanikio au ni kujulikana nje au ni kujaza watu sana au mpaka uwe na kwenye muziki wa namba moja ni kitu gani kwani?
Na nadhani wengi wanapima mafanikio kimuziki, tuzo walizopata, lakini pia numbers kimuziki zinazungumzaje na vitu kama hivyo. Yeah. Na msanii mwenyewe ameweza kujipambanua kiasi gani pengine kusikika hata kuvuka nje ya mipaka ya nchi yake.
Ndio msanii namba moja.
Na mimi kwa binafsi kwa haraka haraka ilivyo ama katika tafsiri ya jumla ndio iko hivyo.
Kwa hiyo maana kabla ya kupatikana, kabla ya kutoka kimuziki, hakuna waliovuka mipaka kwenda kufanya show nje.
Walikuwepo wengi.
Basi sio kwamba msanii namba moja. Wapo wasanii wengi hapa nchini. Yeye asitaki kujibeba kwamba yeye ndio, maana kuna baadhi washafikia tu kwamba eti bila msanii namba moja Tanzania hamna muziki. Yeye mpaka amekuwa mwanamuziki, aliokuta muziki mpaka akaupenda. Na wapo ambao walisababisha mpaka wakampa hamu ya yeye. Unajua mpaka mimi nikubali kuwa ngoja na mimi ni mwanamuziki, na maana nimeona mafanikio ya baadhi ya watu, nimeona watu fulani wanafanya vizuri mpaka na mimi nimekuwa na hamu ya kuwa mwanamuziki. Kwa ina maana kuna wale ambao walifanya vizuri mpaka wakampa hamu ya yeye mwenyewe kufanya kuwa mzuri. Kwa hiyo wapo wasanii wakubwa pia wanaotakiwa wapewe heshima kubwa kuliko hata yeye, kuliko hata yeye. Wapo wasanii wengi tu, lakini sasa hivi wasanii wale tunawadharau, tunamwangalia yeye tu.
Unadhani kwa nini unadhani pengine wanadharaulika?
Ni upotoshwaji. Upotoshwaji kwamba hiki anakitengeneza yeye, kwamba watu wawadharau wasanii wengine wamuone yeye tu.
Na wewe unaiona hiyo inatokea kwa maana kwamba kuna wasanii wanapewa hizo dharau?
Zinapewa dharau.
Kivipi?
Kwa mfano kuna huyu msanii Nikki wa Pili. Nikki wa Pili, eh? Nikki wa Pili.
Mheshimiwa DC sasa hivi.
Ni msanii wa zamani huyu jamaa. Zamani muziki ulikuwa unachukuliwa kama ni uhuni, si ndio? Zamani muziki ulikuwa unachukuliwa kama ni uhuni. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia alivyo hivi sasa akateua katika baadhi ya wasanii wa Bongo Flava tena wa hip hop, akampa kwamba kwa DC. Mtu ambaye anachana, anajisifia na nini, anavaa kisanii, umeona? Amemwambia kuwa DC, amekuwa DC. Msanii namba moja alitakiwa ku appreciate kwa Mama Samia kwamba kule kumchagua mwanamuziki kuwa ni DC ni kuonyesha kwamba muziki si uhuni. Alitakuwa appreciate na kumpa hongera yule Nikki wa Pili.
Okay.
Namaliza. Kumpa hongera kuteuliwa kwamba ni sehemu ya bongo mwenzake. Au kama hamtaki Nikki wa Pili, basi angempost hata mama kwa kumpa hongera, kwa kuonyesha ameuthamini muziki wa Bongo Flava na kuona kumbe si katika wanamuziki kuna viongozi tofauti na ambavyo watu walikuwa wanatuchukulia zamani. Lakini hakufanya hivyo. Hakumposti mama, hakumposti Nikki wa Pili. Kupost na maneno yale anayoandika ndio inaonyesha thamani ya mtu kwamba huyu jamaa kwamba anamuappreciate mtu fulani, anamkubali mtu fulani, anamheshimu mtu fulani. Kuto kufanya hivyo ni kudharau.
Lakini mbona sio yeye? Ni wasanii wengi hawakufanya na hawatupii lawama.
Wengi wamefanya. Wengi wamefanya.
Wakubwa anaweza kusema wale ambao of course wanataja taja sana hawajafanya hicho kitu, mbona huwatupii lawama hizo?
Yes, ndio anajiona, sisi tumsemea yeye ndio anajiona namba moja. Kama namba moja utakiwa ufanye mambo kama hayo watu wakuige. Namba moja ni mtu ambaye anatakiwa afuatwe. Mbona fulani anafanya na mimi nafanya? Wewe unajifanya ndio namba moja? Wewe ndio msanii mkubwa hapa nchini. Basi fanya mambo ambayo watu watakufuata, wataiga, mbona fulani anafanya. Lakini unafanya mambo ya uharibifu. Kwa hiyo ina maana yeye ndio anatufundisha sisi, anawafundisha wasanii wengine pia wasiposti. Yes, anajifanya ndio namba moja. Kwa hiyo ndio anatuharibia wasanii wetu kuto kusapotiana. Kwa hiyo ukiwa kama wewe unajifanya ndio namba moja, ndio kichwa, basi fanya vitu watu wakuige. Posti, watu wataposti. Onyesha upendo, watu wataonyesha upendo. Ukionyesha jealous, watu wataonyesha jealous, watu wanakuiga. Kwa hiyo unatuharibia muziki wa Tanzania.
Msanii namba moja anauharibu muziki wa Kitanzania. Msanii namba moja anatuharibia wasanii wetu.
Hebu nirudi kwako Ustaz. Wewe sio muumini.
Unanielewa vizuri keni?
Nakuelewa unachokiongea. Lakini nataka nielewe pointi moja. Wewe sio naye, wewe kwa mtazamo wako huamini kama yeye ni namba moja kwa mazungumzo yako, si ndio? Unasema watu na yeye mwenyewe anawaaminisha watu kwamba yeye ni namba moja.
Hii namba moja ina maana kubwa sana.
Okay, sawa.
Ndio maana nikauliza namba moja katika nini? Katika uharibifu, ama namba moja kwa kutokuwa support wenzake, au namba moja kwa kudanganya sana, au namba moja kwa kuposti